Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza au kimejitokeza huko mitandaoni baada tu ya kifo cha msanii kutoka kule South Africa, anakwenda kwa jina la COSTA TICH. Nadhani tumeshazungumza sana kuhusiana na hii issue ambayo imejitokeza, ni kwamba ni msiba ambao kiukweli umeleta simanzi kwa wapenzi wengi sana wa mziki hususan kule South Africa na hata hapa Tanzania. Tunaweza kusema kwamba kwa upande wa kifo cha COSTA TICH kimegusa mashabiki wengi sana wa mziki wa mapiano, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika upande wa mapiano, lakini vile vile ni kwamba ni kijana mdogo ambaye alikuwa anaipenda pia nchi ya Tanzania, alikuwa anakuja mara kwa mara na ameshirikiana na wasanii wa Kitanzania, amekuja kufanya show mara kadhaa hapa Bongo na vitu vingine vingi sana, kitu ambacho kiukweli kimesababisha Watanzania wengi sana wawe na mapenzi na msanii huyu COSTA TICH. So ukiachana hilo, vile vile ni kwamba jamaa ndo alikuwa katika piki ya career yake, yani COSTA TICH kwa sasa hivi hapa ndo alikuwa yani yupo katika kipindi cha mafanikio makubwa sana ya kimziki, lakini ndo hivyo, kwa bahati mbaya akafariki. Lakini pia kitu kingine ambacho kimefanya msiba wa COSTA TICH umewagusa watu wengi ni kwa sababu amefariki akiwa mbele ya mashabiki zake, akiwa na perform, amefariki akiwa yuko on stage. Moment za mwisho kabisa za maisha ya COSTA TICH ni kipindi ambapo alikuwa anafanya show. So na pia vile vile ni kwamba ukizingatia alikuwa ana perform nyimbo ambazo zilikuwa zina hit pia hapa Tanzania, kama ile nyimbo ambayo alikuwa amefanya na Diamond Platnumz, Mbosso na vitu vingine kama hivyo, and then hapo ndipo umauti ulipomkuta. So ni kwamba hiyo issue bwana, kiukweli imekuwa ni kitu ambacho kimewagusa Watanzania wengi sana. Hili swala la msiba limewagusa Watanzania wengi sana, na nimejitahidi kufuatilia vitu vya karibu sana ambavyo vinahusiana na COSTA TICH, na kwa bahati nzuri nimebahatika kukutana na posti za aliyekuwa mpenzi wake. Nadhani watu wengi sana walikuwa wafahamu kwamba COSTA TICH alikuwa na mpenzi, kwa sababu kiukweli ni kwamba huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaonekana kwamba walijitahidi sana ku maintain issue ya mahusiano yake yawe private. Naelewa? Yani sio watu wengi sana wana tabia hii, au sio wasanii wengi sana wana uwezo wa kumaintain hili swala kwamba katika swala zima la mahusiano kuwa private ni wasanii wachache sana. Kila wasanii wengi sana huwaga wanapenda sana ku show off au kuonyesha mahusiano yao kwamba wako na mtu fulani katika mahusiano. Unakuta wavulana ambao ni ma celebrity wanapenda sana kuonyesha wapenzi wao kwamba bwana, mimi na date na mtu fulani na nini. Yani ile couple yao pia inakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawaletea umaarufu zaidi. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wanajitahidi ku maintain, kama COSTA TICH ali maintain sana swala zima la kwamba kuweka mahusiano yake yawe private. So ni kitu ambacho kiukweli kimeonyesha kabisa kwamba ali succeed, yani alifanikiwa katika upande huo, na kweli kabisa kiukweli mpaka COSTA TICH anakuja kufariki hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua girlfriend wake alikuwa ni nani. Umeona, tofauti kidogo na wasanii wengine, hata AKA pia ambaye alifariki akiwa kule kule South Africa, na yeye mpenzi wake tulikuwa tunamfahamu, nadhani kama unakumbuka vizuri, mpenzi wa AKA tulikuwa tunamfahamu ukiachana na yule binti ambaye alijirusha gorofani, lakini alikuwa tena na mpenzi mwingine ambaye alikuwa ni moja kati ya best couple kwa upande wa South Africa. Lakini kwa upande wa COSTA TICH, yeye akiwa na umri wa miaka 28 alikuwa na mpenzi, lakini hakuamua kumweka mitandaoni au kumintroduce kwa mashabiki na watu ambao walikuwa wanamfuatilia at that time. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba huyu binti, kuna binti ambaye anafahamika kwa jina la Shanice. Huyu Shanice bwana ni modo, sawa? Huyu Shanice ni modo na ni South Africa, lakini sasa hivi makazi yake ni South Africa, lakini pia vile vile anasafiri back and forth kwenda Uingereza. Kwa hiyo ana uraia pia wa Uingereza, anakwenda Uingereza anarudi South Africa. Yeye bwana kiukweli ni modo, ni fashion model. Bwana, na amekuwa akifanya kazi hiyo kwa muda mrefu sana na ameshafanya kazi na brand kadhaa, lakini pia vile vile ni mtu ambaye ni binti ambaye anaonekana kwamba anapendelea sana kusafiri, yani traveling ni moja kati ya hobi zake, na kitu ambacho kimekuja kutufanya tugundue kwamba huyu binti Shanice alikuwa na mahusiano na COSTA TICH ni kwamba mara tu baada ya kifo cha COSTA TICH ni kwamba binti huyu ameshindwa kujizuia, japokuwa kwamba alikuwa hajaweka mahusiano yao public, lakini ni kwamba kwa siku ya kifo cha COSTA TICH ni kwamba binti huyu aliposti, yani alishare picha na video Akiwa yuko na COSTA TICH wakiwa wana enjoy maisha kwa pamoja, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, kwa sababu watu wengi sana wa karibu na watu ambao walikuwa wanamfuatilia COSTA TICH kwa ukaribu sana walikuwa hawafahamu kabisa kwamba COSTA TICH ana girlfriend. Sasa habari ndio hiyo bwana, nimekuletea hapa breaking news kwamba COSTA TICH bwana alikuwa na girlfriend, msichana mrembo sana ambaye alikuwa ni modo bwana kutoka Uingereza. Alikuwa anatembea, yani ni msichana ambaye anapenda sana kutembea, yani Uingereza, South Africa na sehemu nyingine tofauti tofauti duniani, na amekuwa na COSTA TICH hatujafahamu bado, lakini kwamba wamedumu katika mahusiano kwa muda gani, lakini huyu binti ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram na TikTok pia vile vile ameshare moment akiwa na COSTA TICH. Kwa mfano kuna picha hapa inamuonyesha wakiwa wamekaa mbele ya jengo hivi majira ya usiku, wanaonekana walikuwa na furaha sana, na hata binti naye pia alikuwa nadhani ana enjoy sana moment akiwa ana enjoy sana hizi moment akiwa na COSTA TICH. Lakini pia vile vile wameshare moment ambayo walikuwa wako wameenda mbugani bwana kuangalia wanyama, vitu ambavyo kiukweli kabisa vinaonyesha kwamba walikuwa wana have fun na kweli hawa walikuwa ni wana mahusiano. Kama hapa kunaona kuna muda hapa walikuwa wako na simba nini. COSTA TICH mwenyewe pia alikuwa anapiga selfie na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ndio moment ambazo amezishare huyu binti anayefahamika kwa jina la Shanice kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile kupitia ukurasa wa TikTok ni kwamba binti huyu ameshindwa kujizuia. Bwana ameposti video akiwa anabubujikwa na machozi baada ya kifo cha mpenzi wake au aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni COSTA TICH. Sasa ujumbe ambao binti huyu ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa mfano nataka nikusomea hapa alafu nitafsiri, alafu tuangalie pia maoni au comment za wadau. Okay. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba my heart is shattered, yani moyo wake umechanika au umepasuka au umevunjika. Naelewa? Yani moyo wake kama vile umevunjika. Thank you for being a part of my life. Ninakushukuru kwa kuwa sehemu ya maisha yangu and allowing me into yours, na kuruhusu pia mimi niwe sehemu ya maisha yako. Unaona? You will forever be in my heart. Yani wewe daima utakuwepo moyoni mwangu. Fly high. Endelea kupaa. Sending love. Tuma upendo and light to everyone. Na tuma upendo na mwangaza kwa kila mtu during these dark times, katika nyakati hizi za kiza. Alafu kaka pale emoji ya kushukuru na emoji ya kopa jeupe, alafu akaandika pale Tich Gang, Tich Gang forever. Tich Gang hii bwana, hashtag Tich Gang forever, ameandika hivyo huyu binti akiwa anamaanisha kwamba yani wale watu ambao mashabiki wa COSTA TICH wote walikuwa wanajiita Tich Gang, sawa? Hawa mashabiki wa COSTA TICH bwana wanajiita Tich Gang. So hapo ameandika hapo hashtag kama ile movement ya hawa watu ambao ni mashabiki wa COSTA TICH, kwamba ameandika pale Tich Gang forever, yani Tich Gang daima. So kupitia hiyo page, baada ya hiyo posti, ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section, wengi sana wakiwa wanampa pole huyu binti. Kuna watu hapa wanamwambia kwamba stay strong baby girl, yani endelea kusimama imara, yani jitahidi kuwa imara. Damn Costa had body. Watu wameuliza hai bwana, kumbe Costa bwana alikuwa na mpenzi. Watu wameshangaa. Unaona kama huyu hapa anaitwa Faisal de Paul amekuja kushangaa kwamba hey, kumbe COSTA TICH alikuwa na mpenzi. So ni vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi sana kugundua kwamba kumbe COSTA TICH alikuwa na mpenzi. Unaona? Tumechimbua kweli kweli huko mitandaoni, tumegundua hilo swala na nimeamua kukuletea hapa, na tutazidi kufuatilia baadhi ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa hawajui kuhusu COSTA TICH. Tutakuwa tunakuletea hapa hapa katika page yetu ya Trend, katika YouTube channel yetu hapa ya Trend TV. Hakikisha tu unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe na pia vile vile weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.